Niseme tu kwamba kwa kutokea kwetu kutoka mjini Sokoine kule mpaka hapa kwa idadi hii ni idadi kubwa, idadi kubwa sana. Nitaomba tuendelee kujitokeza kwa namna zozote zile, sio tu katika tukio hili na matukio mengine yanayofanana, tuendelee kujitokeza, tuendelee kushirikiana. Kwa hiyo nawashukuru waratibu wote wote wote, nikianzia kamati. Naomba tena msimame kamati yetu. Jamani, naomba tuwapigie makofi. Na hao ndio walioweza kuratibu hata katika mazingira ya magumu ya kupata usafiri ambao ulipaswa kushindikana, lakini bado wakafanya kazi ya ziada na wameweza kufika ndani ya muda. Kasoro kwenye maandamano wengi sikuwaona, sijui kwa nini. Mlichoka sana hapo? Lakini tunashukuru tuliwawakilisha. Mimi na mwenyekiti hapa tukawa wa kwanza. Sasa tukajikuta hatuna magauni tena, na inatangaza kila mahali ni sikukuu ya wanawake. Sisi ndo wenye suruali tu. Lakini baadaye nashukuru tukaja kuungana na dada zetu Deogratias Guru na dada Makebe. Lakini baadaye kwa kadri tulivyoendelea tukakuta mbele huko ndio tukakuta kundi kubwa sasa, sio ndio ikaanza kusikika vizuri. Na nashukuru hata mgeni rasmi pale alitutambua tupo na tulionekana tuko wengi. Kwa hiyo nashukuru hakuna kilichoharibika. Safari ijayo tutajipanga zaidi na tutaongeza hata idadi ya ushiriki na uhakika. Magari tunayo, hakuna kitakachoshindikana. Pia nimefurahi tumekuwa na dada zangu walikuja hapa mbele, ambapo kuna makundi ya dawati la jinsia, kuna vitengo vya mahitaji maalum, lakini nimefurahi zaidi kumwona ustawi wa jamii manispaa ya Morogoro, dada yetu, naomba tena usimame. Jamani, ametoa somo la muda mfupi, lakini mimi naona ana mengi sana ya kutufundisha. Uongo kweli? Yaani ana mambo mengi mno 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 ambayo sisi kama wamama watarajiwa, sisi kama wamama, sisi kama wabibi, kila mmoja katika level yetu ya familia na ana wajibu mkubwa ukiwemo wa kulinda watoto wetu. Sasa madam hapa ametueleza, natamani apate session pale SUA kwa ajili yetu sote. Naamini madam umekubali, si ndio? Uko tayari? Jamani, mpigieni makofi, uko tayari. Kwa viongozi wetu niseme tu kwamba tufanye utaratibu, aidha katika matukio kama haya au lolote litakalohusisha shughuli zetu hizi, tumwalike madam aje apate muda wa kutosha. Ingekuwa ni ile juzi na mwenyewe ingekuwa ni mojawapo ya guest speakers, nafikiri tungechangamka zaidi na mambo mengi ya kufundisha. Lakini pia nimefurahi kuona uwepo wa wanafunzi. Huwa tunaita ni jeshi kubwa la kizazi kijacho, lakini sasa kwa sababu ni wanafunzi wa vyuo vikuu, naamini hata wakitoka hapa kurudi kwenye sehemu zao au watakapoajiriwa bado watakuwa ni mabalozi wazuri kupitia tukio hili. Nina uhakika kuna vitu wamejifunza, na nina uhakika kuanzia sasa hata generation, maana wanafunzi wanakuja na kuondoka, si ndio? Lakini na wenyewe watatengeneza platform nzuri ya kuwatengeneza wale ambao watakao kuja. Kwa hiyo kwa maana hii naamini kila tukio la aina hii tutaendelea kushiriki nao. Naomba mkae na washukuru. Iwe ni inclusion ya kudumu, kwa sababu ndio hawa tunawatengeneza, lakini pia na kwa mabalozi wetu kwa wanafunzi wenzao. Wakitoka hapa najua watakuwa na vitu vya kushare na wanafunzi wenzao. Kwa hiyo hili pia naomba nilishukuru. Niseme tu katika hali ya kawaida sisi kwenye ofisi yetu hiyo ya management ya rasilimali watu na utawala huwa tunatoa ushauri wa aina nyingi sana. Yaani moja wapo nilizungumza hapa kwamba mwajiri anaweza akamchukulia hatua mtumishi bila kujua labda chanzo cha tatizo lake. Mwingine hajaja kazini siku tano ambazo zaidi ya siku tano mwajiri anatakiwa amfukuze kazi. Lakini sisi lazima tutatambua chanzo chake. Na niseme tu tumechukua hatua mpaka na vitengo nina wasaidizi wangu huwa tunachukua hatua mpaka ya kwenda kumfuata nyumbani kujua ana shida gani. Na hili limeokoa sana, kwa sababu tukishatambua ile changamoto huwa tunaanza kuibeba pamoja. Lakini pia tunakuwa na mambo ya ushauri wa aina mbalimbali. Unakuta mtumishi anakuja tu katika mazingira ambayo pengine Aidha ni mazingira ya kazini au mazingira ya nyumbani. Na huwa na dada zangu watatu ambao wanasimama kabisa kwa ajili ya hiyo shughuli. Wanaweza kukaa naye mpaka masaa 3 wakajifungia na mlango, na mara nyingine mpaka tunashirikisha kitengo chetu cha sheria pia. Kwa hilo tunalisimamia sana tu na sio kidogo. Na kupitia hilo pia tumeweza kuokoa ajira za watumishi wengi ambao pengine hasa hususan dada zetu au wanawake tulionao pale. Katika cases ambazo nafikiri kuna watumishi ambao pengine wamefukuzwa kazi katika mazingira ambayo hakuweza kuvumilika kabisa, hatujaona kesi ya mwanamke hata mmoja au mtumishi wa kike hata mmoja. Kwa hiyo tutambue kwamba hilo tumekuwa tunalifanyia kazi, na kupitia hili pia tunajifunza mambo mengi, na kile kitengo chetu tutaendelea kukiimarisha zaidi, kile ambacho tunakaribisha. Na kupitia forum hii pia sasa, katika mazingira kama haya ambayo tumekwisha elewa, yaani mtu yeyote mwenye hiyo ni changamoto ya kifamilia au ya mazingira kwamba bosi wake anamsumbua na nini, hata sisi tunafanya hiyo kazi na tunachukua hatua, hatutangazi, lakini utashangaa tu yule anaye kunyanyasa hayupo. Hayo huwa yanafanyika. Kwa hiyo naomba tu tunapokuwa na mazingira kama hayo yanayosumbua, yupo dada yetu Chiguduru pale, wote mnamfahamu. Yupo Elizabeth Makongoro amefahamika kama Mama Nonga, wote mnamfahamu, na wapo wengine ambao wanatusaidia sana kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo tusikae na tatizo, awe ni bosi wako awe ni nani, tusikae na tatizo, na hili tunalisimamia kwa nguvu kabisa, na mpaka makamu mkuu wa chuo huwa yanamfikia. Kwa hiyo na yeye ana namna kubwa mbalimbali za kuwaonya hao watu. Kwa hiyo hivi vitu kwa kweli tunapambana navyo. Naomba tuendelee hivi, tusipate kesi ya mtu kufikia mahali anafukuzwa kazi kwa sababu tu hajataka kufunguka. Tuwe wawazi, tufunguke ili tuweze kushirikiana. Nashukuru.
Naitwa Faraja Esau Kamendu, lakini naombe tu kwa ridhaa yako mgeni rasmi niungane na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi THTU Maeka ambaye anamwakilisha mwenyekiti kuwaasa au kuwashawishi wafanyakazi wenzangu kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi. Ni platform pekee ambayo inatupa sauti ya pamoja ya kuweza kuzungumza kama sauti moja mbele ya mwajiri. Kuja mwajiri kutufikiria angalau kutuongezea bajeti kwenye shughuli hizi za sherehe za wanawake, itatusaidia zaidi. Kutuongezea bajeti itatufaa zaidi kwenye shughuli hizi za wanawake, na kama itawafaa, tunaomba kama ombi, sababu najua wanao organize ni vyama vya wafanyakazi, kama wakati wa maandalizi ya bajeti inapopangwa tukapewa hata wito tu kwamba vyama vya wafanyakazi tunaomba angalau mtuletee bajeti kwa ajili ya matukio ya wafanyakazi kwa mwaka mzima, jamii tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Kwa kama itafaa mkatushirikisha, tutawashukuruni sana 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 sana. Nisiwe mwongeaji wa maneno sana, lakini nisisahau jamani, kamati imefanya kazi kubwa sana. Hebu tuwapigie makofi jamani. Wakati nimekaa hapa nikaa nawaza, tutawapata wapi kina Mamlai wengine, tutawapata wapi akina Emelida wengine? Sababu najua kuna mahali wananukia. Mamlai anasema karibu anaenda kuretire. Tutawapata wapi? Maana tutatoa wito na hamasa kwamba kwa wasichana mnaopata nafasi sasa hivi, ambao mmeajiriwa sasa hivi, au mnaohamia kwenye taasisi yetu, jiungeni hizi platform zitawasaidia sana hawa mahali walipo, mwatumie waweze kuwajenga ili muweze kufika mahala fulani. Baada ya kusema haya, mwajiri sisi kama wafanyakazi katika hili hatuna kubwa sana la kufanya kuweza kukulipa zaidi ya kusema asante, lakini ahadi yetu kwetu kama alivyosema mwenzangu hapa ni kwenda kufanya kazi kwa bidii ili tukalete tija mahala pa nini pa kazi. Na ni wazi tu wafanyakazi wenzangu, tukifanya kazi kwa bidii tukaleta tija mahala pa kazi, mnatupa nguvu sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi kudai haki zenu. Hii naomba niweke tu sawa. Tukifanya kazi kwa bidii Tukaleta tija mahala pa kazi, viongozi wa vyama vya wafanyakazi tunakuwa na kazi nyepesi sana ya kudai haki mahala pa nini? Pa kazi. MC alichokea hapo kwamba kuna mtu anafanya hivi, haji kazini kwa muda, anafanya haya, lakini anataka haki. Wakati fulani inatupa ugumu sana sisi tunapoenda kufanya kudai haki za wafanyakazi. Kwa hiyo lakini kwa hili kwa wasichana hawa na wanawake hawa, wanawake oye, naomba tu mniunge mkono. Kama mtanikataa mnikatae. Mimi ni kuahidi mwajiri, tukitoka hapa tuenda kufanya kazi kwa bidii na kuleta tija kwa manufaa ya chuo chetu kizuri cha Sokoine, na matunda yataonekana. SUA safi. Mwisho kabisa, tukapendane, tukashauriane kama tulivyopendana hapa. Natamani upendo huu tukauhamishie ofisini. Kusiwe kati ya mwanamke na mwanamke kuna ugomvi, kuna maneno, sijui anaenda kasema nini kwa bosi, sijui kafanya nini, sijui kapita wapi. Upendo huu uwe ni chachu ya kuongeza upendo na umoja mahala pa kazi.